قال رحمه الله تعالى حديث يبيلي عن محمد بن قيس ابن مخرمة ابن المطلب أنه قال يوما، kwamba yeye huyu alisema siku moja kuambia watu, ala uhadithukum anni wa an ummi, kwa nini nisikuhadithieni kutoka kwangu kutoka kwa mama yangu. Fadhananna annahu yuridu ummahu allati waladathu, tukadhani anamkusudia mama yake aliyemzaa. Qala, anasema qalat Aisha, akasema anasema Aisha, ala uhadithukum anni wa an rasulillah, je nisikuhadithieni yanayonihusu mimi na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam? Qulna bala, tukamwambia kwa nini usituhadithie? Qalat, akasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, lamma kanat lailati allati kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha indi, siku moja ilipokuwa ile siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuwa katika siku hiyo, kwa maana ya usiku, na hutajwa laila yakakusudiwa mchana na kinyume chake kadhalika. Lamma kanat lailati allati, ulipokuwa usiku ule ambao kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fiha, Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallama katika usiku huo, indi, kwangu mimi, yani siku ya zamu yangu. Inqalaba fawadaa ridaahu, aligeuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawadaa ridaahu, akajivua ridaa yake, akaivua ridaa, nguo ya juu ambayo ni shuka ya juu inayostiri sehemu ya nusu ya juu katika mwili, shuka unaojifunikia juu kama vile Wamasai, ridaa. Wa khala'ana alayhi, na akavua viatu vyake. Fawada'ahuma inda rijlaihi, akaviweka viatu vyake hivyo viwili miguuni mwake. Wabasata tarfa izara, tarfa izari, hapo imeandikwa tarf kwa sukuni ya ra, wanasema ulama sawa sawa ni fatha tarafa, kwa sukuni ya ra inakuwa maana yake ni jicho, alain, tarf, tarfan khafi, jicho. Wabasata tarafa izarihi ala firashi, akatandika ncha ya kikoi chake juu ya sehemu yake ya kulalia. Fadtajaa, akalala, kwa maana akajiegesha. Falam yalbas illa raithama dhahara annahu qad raqadtu. Falam yalbas, hakukaa kwa kitambo kirefu, illa raithama, ila kwa makadirio ya muda ambao dhahara annahu qad raqadtu, imedhihiri kwamba mimi nimeshalala. Kwa hiyo akahisi kwamba kwa muda huu tayari atakuwa ameshalala Aisha. Fa akhadha ridaahu ruwaida, fa akhadha ridaahu ruwaida, akachukua shuka yake ya juu ruwaida, yani kitaratibu, kwa upole kabisa, ili mimi nisishtuke. Wantaala ruwaida, akavaa viatu vyake kidogo kidogo, yani kimya kimya. Wafataha albaba ruwaida, Akaufungua mlango taratibu taratibu, kidogo kidogo, ili Aisha asiamke. Fakharaja, kisha akatoka sallallahu alayhi wasallam. Thumma ajafahu ruwaida, kisha akaufunga ule mlango kidogo kidogo. Ajafahu aghlaqahu, akaufunga ule mlango ruwaida, kidogo kidogo. Anasema faja'altu dir'i fi ra'si, nikachukua dera langu nikalivaa shingoni mwangu. Dir'i, dera, tunasema dera, hiyo dira, ni kanzu anovaa mwanamke, kanzu anovaa mwanamke, dera, dera au dira. Faja'altu dir'i fi rasi, nikaweka dera langu kichwani mwangu, yani nikavaa. Wakhtamartu, na nikavaa shungi langu, khimar, shungi. Wataqanna'tu izari, na nikavaa rinda langu. Rinda kwa mwanamke huwa ni rinda, kwa mwanamume huwa kikoi, kwa mwanamke huwa rinda au gagulo. Thumma intalaqtu ala ithrihi, kisha nikaondoka baada yake. Yeye alipoondoka mimi nikamfuatia nyuma, ndio maana yake ithr. Hatta jaa al-Baqi', mpaka nikaona amefika kwenye makaburi ya Baqi'. Faqama, akasimama kule makaburini. Faatala alqiyama, akarefusha kisimamo katika makaburi ya Baqi'. Thumma rafa'a yadayhi thalatha marratin, kisha akainua mikono yake mara tatu kuomba dua. Thumma inharafa, kisha akageuka. Fanharaftu, nami nikageuka. Mtume akageuka kurudi zake nyumbani. Wa asra'a, na akatembea kwa haraka. Fa asra'tu, na mimi nikatembea kwa haraka. Faharwala, akazidisha ile haraka. Faharwaltu, na mimi nikazidisha ile haraka. Fa ahdara, akazidisha ile haraka ya pili. Yani kuna harwala na kuna ihdar. Ihdar, fa ahdara, akazidisha spidi, akazidisha mwendo. Ni mwendo unaoitwa al-adu, ambao ni fauqa al-harwala, yani ni juu ya kutembea kwa kuchapuka, juu ya mwendo huo, na sio kukimbia kwenda matiti. Fa ahdara fa ahdartu, akazidisha mwendo nikazidisha mwendo. Fasabaqtuhu, mimi nikamtangulia, nikawahi kufika nyumbani. Fadakhaltu, nikaingia nyumbani. Falaisa illa anittaja'tu, hakuna nilichokifanya zaidi ya kulala. Akajitupa kitandani kana kwamba amelala. Fadakhala, akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema kumuuliza Aisha, malaki ya Aishu, malaki ya Aishu hashyan rabia. Aishu anasema chini kwenye hashia, yajuzu fi Aishu fathu shin wa dhammuha wa huma wajhani jariyani fi kulli almurakhamat, ni wajhi mbili ambazo zinakwenda zinapita, zipo katika majina yanayofanyiwa tarkhim, fil muharramat, fil murakhamat, katika majina yanayofanyiwa tarkhim. Nimesoma kwenye lugha, kwenye nahau, mlango wa tarkhim. Unalifuta herufi moja mwisho wa jina. Tarkhim hadfu akhir almunada, kama alivyosema Ibn Malik, tarkhima nahdhif akhir almunada kaya su'a fi man da'a su'ada, kaya su'a fi man da'a su'ada. Su'ada binti, jina la mwanamke anaitwa Suad. Ukimfanyia tarkhim ondoa ile dal, mwite Su'a, ya Su'a, ndio tarkhim. Kwa ya Aish badala ya Aisha, ya Aish. Wala yuta illa fi maqami riqa wal-lin. Tarkhim, kumfanyia mtu tarkhim katika jina lake hailetwi isipokuwa sehemu ya kumuoneshea mapenzi na huruma. Ya Aish, Kama vile alivyosema Mtume kumwambia Abu Huraira, ya Aba Hirri, badala ya kusema ya Aba Huraira, ya Aba Hirri. Sehemu aliyokuwa nayo Abu Huraira anahitaji huruma. Ni siku ile ambayo ana njaa na anataka waombe watu, lakini hawezi kuwadhihirishia maombi kwamba anataka chakula. Simshasome hadithi yake. Akakaa njia, katika njia wanaopita masahaba, akapita Abu Bakar akamsimamisha. Kama Abu Bakar, kuna aya katika kitabu cha Allah, hebu nipe tafsiri yake. Sio lengo lake kwamba anakusudia hivyo apewe tafsiri, yeye anaijua tafsiri yake kama anavyosema mwenyewe. Namuuliza aya na mimi naijua tafsiri yake na taawili yake, lakini nimemuuliza ili anichukue akanishibishe nikale. Lakini Abu Bakar akanijibu tu kwamba hiyo aya sura fulani nasema hivi nasema hivi. Faajabani walam yaf'al, akanijibu hakufanya nililotarajia. Akaondoka zake Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Akapita Umar akasema, fasaltuhu an ayatin fi kitabillah hiya ma'i, nikamuuliza aya kwenye kitabu cha Allah ambao naifahamu, akanijibu hakufanya nililolitarajia kwake. Famarra alayya Abul Qasim, akanipitia baba yake Qasim bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliponiona tu akatabasamu, akajua yanayonisumbua. Fa'arafa ma bi fatabassam, akatabasamu. Kisha akanambia, ya Aba Hir ilhaq bina. Yani hakusubiri Mtume aulize swali na Abu Huraira, alipomuona tu akatabasamu, alafu akamwita ya Aba Hir. Kwa nini kamwita Aba Hir? Kwa nini asimwita Abu Huraira? Sehemu ni sehemu ya arriqa wallin, sehemu ya kuwa na upole naye na kumwonea huruma. Twende huko Abu Huraira, akaondoka naye. Kwa hiyo tarhim hutajwa katika minasaba kama hii, kama wanavyosema wanawazuoni wa lugha. Taqulu ya Talha wa ya Am isma'a kama taqulu fi suada ya su'a, katika mulhat al-i'rab. Faqala ma laki ya Aish, Aish una nini? Hashiyan rabia, hashiyan rabia. من تفسير فحشيا وهو الرب والتهيج الذي يعرض للمسلم في مشي من ارتفاع النفس وتواتره أي تتابعه، رابية مرتفعة البطن، يعني حشيا رابية، يعني mbona mapigo yanakwenda hivyo, mbona mapigo yanakwenda, mbona wahema hivyo, mbona pumzi za kutoka hivyo, mara tumbo laenda juu la kushuka chini, mara tumbo laenda juu la kushuka chini, kule kuhema kwa kuwa ametoka kukimbia Aisha na Mtume kamwacha amelala. Sasa anarudi yule aliyemwacha amelala, mapigo yanakwenda hivyo, tumbo la panda juu la shuka chini. Hashiyan rabia. Qalat, anasema qultu, nikamjibu Rasul sallallahu alaihi wasallam nikamwambia la shay, hakuna kitu ya Rasulullah. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tukhbirinni au la yukhbiranni al-latif al-khabir, imma unikhabarishe au atanikhabarisha Allah latif al-khabir, ambaye hapitwi na jambo, mwingi wa habari, asiyepitwa na jambo hata lidogo kiasi gani, hata likiwa dogo kiasi gani. Qalat, akasema Aisha, qult, nikasema kumwambia Rasul, ya Rasul Allah, bi abi anta wa ummi, nimtoe fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Fa akhbartuhu al-khabara, nikampasha ile habari kwamba mimi bwana wewe ulipotoka nikadhani kwamba kadha. Qala fa anti as-sawadu alladhi ra'aytuhu amami, wewe ndiyo yule mtu au kile kivuli, ashakhs ni kile kivuli nilichokiona mbele yangu. Qultu na'am, nikamwambia ndiyo. Qult, anasema qultu na'am, nikamwambia ndiyo. Falahazani fi sadri lahzatan awja'atni, akanipiga kofi kwenye kifua changu, kofi ambalo limeniachia maumivu. Falahazani fi sadri lahzatan awja'atni. Allahzu ad-darbu bi jam'i al-kaff fi sadr, yani kumpiga mtu kwa mkusanyo wa kiganja, wanaita pam. Kanipiga kofi kifuani pale, hup, aujaatni, ile kofi limeniachia maumivu. Wahakiki wanasema Sheikh kwa kuwa ametamka huku mbele akhrajahu Muslim, Hadithi hii ameitoa Muslim, na kwenye Muslim hakuna falahadhani. Kwenye Muslim kuna bidali almuhmala, falahadani, sio falahadhani katika tahqiqi ya wanawazuoni. Falahadani lahdatan au jaatni. Umeelewana vizuri hapo? Naam. Thumma qalat, kisha akasema, adhananti an yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, unadhani kwamba hilo litafichika juu yako kwa Allah na mtume wake, au kwamba Allah na mtume wake watakudhulumu katika hilo la yeye kwenda kwa baadhi ya wake zake akakuacha? Qalat, kisha akasema, mahma yaktumi nnasu ya'lamuhu Allah, kwani vyovyote vile ambavyo watu watayaficha mambo yao Allah atayajua. Qala naam, mtume akasema ndio, Allah atayajua. Na hapa wanasema wanawazuoni wa hakiki katika jumla hiyo mahma yaktumi nnasu ya'lamuhu Allah kuna ihtimali mbili. Ihtimali ya kwanza ni istifham, Aisha anauliza, na kutokamana na kuuliza kwa Aisha wakajenga ulama hoja hapo kwamba katika Uislamu tunao al-udhru bil-jahl, kumpa udhuru mtu kwa sababu ya ujinga, kutokufahamu kwake jambo, kwa sababu atakayetakidi kwamba watu wanaweza wakayaficha mambo Allah asiyajue, hiyo ni kufuru, itikadi ya kikafiri. Lakini hakukufurishwa Aisha radhiallahu ta'ala anha kwa hili. Nini al-udhru bil-jahl lipo katika dini yetu. Tukijalia jumla hiyo kwamba ni jumla istifhamia, Aisha anauliza, au wakasema wengine kwamba hii jumla inahtamil at-taqriri, kwamba Aisha ndivyo anavyoitakidi kwamba vyovyote vile ambavyo watu wataficha mambo yao Allah atayajua. Mtume akakiri akasema naam, ndivyo ilivyo. Tumeelewana vizuri hapa? Kuna ihtimali mbili. Qala, kisha akasema, fa inna Jibrila atani, hakika Jibrili alinijia, hina raait, pale ulipoona, fanadani, yani ulipoona mimi nimeinuka kidogo kidogo, nikavaa kidogo kidogo, taratibu taratibu, nikafungua mlango mpaka nikatoka. Aliniita, fanadani, akaniita, fa akhfahu minki, akaficha sauti, yani akashusha sauti ya wito wake usisikie wewe. Fa akhfahu, yani akaficha Jibril ule wito minki, kutokamana na wewe usisikie. Alikuwa yuko nje ya nyumba. Faajabtuhu, mimi nikamuitika Jibril. Faakhfaituhu minki, na huo wito pia mimi kuitika wito nikakuficha sauti yake usikusikie wewe. Umeelewa vizuri hapo? Yani ameniita nikaitika, lakini kule kuitika kwangu kuitika kwa sauti, lakini kaisikia Jibril ili wewe usiamke. Walam yakun liyadkhula alayki, na hakuwa anaweza Jibril kukuingia ndani kwako, kuingia homula ni kwako, hakuwa akifanya hivyo, hawezi kufanya hivyo. Waqad wada'ti thiyabaki, ilhali umeshashusha au umeshapunguza nguo zako. Wa dhanantu an qad raqiti, mimi nilidhani kwamba ulishalala. Fakarihtu an uqidhaki, nikashukia suala la kukuamsha, sikutaka nikuamshe. Wa khashitu an tastawhishi, nikachelea usije ukaogopa, yani kwa kukuacha peke yako, bora nikuache ukiwa umelala. Faqal, akasema Jibril nilipotoka nje, inna rabbak ya'muruka, hakika Mola wako ewe Muhammad anakuamrisha, an ta'tiya ahla al-baqi', uwaendee watu wa Baqi', fatastaghfir lahum, uende ukaombe msamaha waliozikwa kule Baqi'. Qalat, hapo Aisha akageuza habari akasema, qult kaifa aqulu lahum ya rasul Allah, na mimi niseme nini kwa watu wa Baqi', yani niseme maneno gani kwa watu wa makaburini? Qal, Mtume akasema kumwambia Aisha, uli, ukifika makaburini sema assalamu ala ahli diyari, amani ya Allah iwashukie watu wa makazi haya, minal mu'minina wal muslimin, miongoni mwa waislamu na waumini, wayarhamu Allahu almustaqdimina minna wal mutaakhirin, Allah awarahamu waliotangulia miongoni mwetu na waliokuja nyuma. Wa inna insha Allahu bikum lalahiqun, Na sisi apendapo Allah, na sisi atakapo Allah. Naam, mashia ni kutaka. Wa inna insha Allah bikum lalahiqun, na sisi atakapo Allah tutaungana nanyi. Akhrajahu Muslim wasiyaqu lahu والنسائي وعبد الرزاق وأحمد، والزيادة له إلا الأولى والثالثة فإنها للنسائي. وفي رواية عبد الرزاق، نكت رواية عبد الرزاق: كنت سألت النبي، nilikuwa namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa naqulu fi taslimi ala alqubur, tusemeje tunaposalimia makaburini? Faqal, akasema, fadhakarahu, akaitaja hiyo hadithi. Umeelewa hapo hoja ya Sheikh rahimahullah? Kama ingelikuwa haifai kwa wanawake kuzuru makaburi, pale alipouliza Aisha wasemeje makaburini, Mtume pale pale angemwambia ya kuhusu nini maneno ya kuyasema makaburini Aisha, hili si lako. Au pale pale angembainishia. Lakini nyinyi wanawake bwana Aisha hamzuru makaburi. Kwa nini? Taakhiru albayani an waqti alhaja la yajuz. Qaida hiyo, kuchelewesha kubainisha jambo wakati wa hitajio, jambo hilo halifai kisheria, na Mtume hafanyi mambo hayo, yani hacheleweshi bayani wakati wa hitajio mpaka akamfunza ile dua ya kusema makaburini. Ni dalili juu ya kufaa kwa wanawake kwenda kuzuru makaburi. Lakini pia wanataja ulama hapa kwenye kipande cha mwisho, kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, niseme nini kuambia watu wa makaburini ya Rasulullah? Wanasema mwanamke mwerevu mwenye akili anapozozana na mume wake katika jambo, mfano wa hali iliyotokea baina ya Aisha na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mwenye akili anakwepesha mada, anakwepesha mada. Mshagombana kadha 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 kadha, babake Rajabu, alafu zile ndimu mbona zimefifia? Mada imekwisha pale, mambo mengine. Hili ni katika ukamilifu wa akili yake na uwerevu wake, radhiallahu ta'ala anhu. Tumeelewana hapo? Yani masala mambo mengine yeye akaja tuseme nini ya Rasulullah, mada imekwisha.